Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations. Oh, congratulations. See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see.
Agony man. Everybody telling me to.
Haya, twende.
Everybody telling me to. Well, everybody telling me to.
Nyuma.
All over America. Everybody telling me to.
Hata hivi.
Everybody telling me to.
Haya, hapa.
Well, everybody telling me to. All over America. I want the whole wide world to know that Pato Banton is on the go.
Hapa. Hapa. Hapa.
Just like a tree that plant by the rivers of water, I will surely grow.
Haya. Angalia, salimia wazazi sasa na hiyo. Salimia na wazazi na hiyo. Twende hivi.
Every day I Jah will guide me on my way.
Wasalimie. Wewe salimia watoto wewe. Salimia watoto. Salimia watoto.
I wanna do good, yes, I want to do right, and I don't wanna go astray.
Salimia watoto. Salimia watoto. Wewe, salimia mzazi wako. Twende. Twende.
People tell me yes they do. They say Pato Banton, we love you. That's why I want to dedicate this song.
Wewe nauliza DJ. Wewe, mnajua wazazi wenu wengi ni very young. Mnajua hivyo kweli? Eh. Mnafikiri wanaweza fanya hii mnafanya? Hawawezi. Wanaweza? Hawawezi. Hawawezi. Ati niangusheni sasa. Niangusheni. Watoto wenu wanasema mnaweza. Hebu simameni. Stand up, stand up. We. Pigeni makofi, shangwe na vigi. Mimi watoto nasema hivi, wazazi wenu hawawezi. Mbona mimi naona kama hawawezi? Tuangalie, we niangusheni. Watoto wenu wako na confidence na nyinyi. Ngoja nione. DJ, hii ni yao sasa. Hii ni yao. Haya. Tunaanza kwa kusalimiana sasa. Weka mkono hapa. Weka mkono hapa.
Agony man.
Mimi siamini. DJ. Siamini hapa. Yaani hawa mmetuma sisters, hawa si wazazi wenu. Wazazi wenu hivyo. Hebu wapigeni makofi, shangwe na vigelegele. Lakini sasa nauliza, mtawashinda ama watawashinda? Sasa watoto wamesema at least hata kama mnaweza watawashinda. Nyinyi nanyi msikubali, msikubali. Mimi niko upande wenu. Aya, mimi niko hapa judge. Aya, niko hapa judge. Hello, hello. DJ, let's go. Aya, kila mtu mkono juu. Wewe weka mkono juu. Wazazi, tunawaangalia.
Agony man. Everybody telling me to. Everybody telling me to.
Wewe, wazazi mnaangaliwa.
Everybody telling me to. All over America. Everybody telling me to.
Yeah. Kama mtoto wako hayuko TENDER Brains, huwa anashangaa mtoto wako wapi? Kama hayuko tena, huwa anashangaa huyo mtoto yuko wapi? Aha. Tustick kwa nyasi. Tustick pale kwa nyasi. Hey, hey. Naomba nisikie kelele. Angalia, angalia. Hey, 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 hey. Hey, hey. Makofi watoto. Naomba nisikie kelele watoto. Wazazi wacha muone maneno. Yes. Yay. Wazazi naomba nisikie kelele yenu kidogo. Thank you. Watoto kelele. Wapi kelele ya proprietor? Wapi kelele ya director? Hey. Hey. Yes. Yes. Ocho. Ocho. Makofi, shangwe na vigelegele jamani. Thank you. Thank you. Wazazi si mwasalimie watoto wenu. Thank you. Thank you. Geithia moja. Aya, kila mtu asimame sasa. Oye. Hebu weka mkono wako namna hii. Angalia kama mwenzako hajaweka mkono wake namna hii. Ambieni wewe wazazi, weka mkono juu wazazi. Oh, wameweka eh. Aya, DJ, let's go. Ah, twende kwa kila mtu. We, watoto. Twende. Twende. Wewe weka mkono juu. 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 Aya. Aya, weka mkono namna hii. Weka mkono hivi. Weka hivi. Yes. We, fanyeni wazazi wenu hivi. Fanya wazazi hivi. Fanya. Hey, hey, hey. We, inulieni mtoto mkono. We, wazazi, inulieni watoto mkono. Inulieni watoto mkono. Ah, inua. Haya, watoto hapa, watoto hapa. Haya, hapa, hapa.
Hizo photos utanipatia hata mimi utaniuzia.
One, two. One, two, three. One, two. Wait, one, two, one, two, one. Watoto, watoto. Kila mtu hivi. Inama, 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 inama. Wewe inama. Inama, inama. Wazazi. Ruka, ruka. Haya. Fanya mkono namna hii. Fanya. Hivi, hivi. Hivi. Na usalimie mtu. Na mimi nitasalimia huyu. Mimi nitasalimia huyu. Haya. Wewe salimia mtu. Salimia mtu. Wewe kila mtu. Hey. Haya, salimia tena. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Haya. Good. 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 I love this. Tembea. Kila mtu tembee. I love this. Proprietor, director, you're wonderful. You're looking wow. Hey. Angalieni vile nywele ya director inatembea. Salimia wazazi hivi sasa. Salimieni wazazi wakiingia. Salimieni director mkiingia. Salimieni director mkiingia. Salimieni mkiingia. Salimieni mkiingia. Laria. Salimia director ukiingia. Haya, asante wazazi. Wonderful parent. Wonderful parent. Ala. Karibuni sana parent. Karibuni sana wazazi. Karibuni sana. Karibuni sana. Haya. Director ngoja. We. We kuja. Kuja. We, na we kuja. Simameni hapa. Kuja. Simama hapa. Na wewe simama hapa. Haya, proprietor kuja hapa. DJ. Haya, imbeni nyinyi wawili. Haya.
Mazuri tumeyaona.
Kila mtu na wake.
Umetenda.
Wapi makofi wazazi? Pigeni hapo. Director naona kombe iko juu. Director kombe iko juu. Proprietor naona uko mbele, angalia. Wapigieni makofi, shangwe na vigelegele jamani.
Watumishi wako
I love this. Hey, hey, hey. Director, tishie. Tishie huyo. Tishie huyu. Tishie. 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 Kwani unatoroka?
Hakika we ni Mungu.
Makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Ajali wapi kelele ya hawa director wetu? Thank you, director. Thank you. Hey, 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 hey. Pigia director. Haya. Asante.
Nafasi ni ya wanaskauti kupandisha. Hao wanaskauti wetu wanakuja. Wanaskauti wetu wanakuja, ndio hao. Wazazi mnajionea. Wazazi mnajionea. Wazazi mnajionea, ndio hapana? Very good. Hao ni majeshi.
Hold. Bow, turn up.
Wazazi digital hawapigiangi hata watoto na kalukimi hata kidogo. Nyinyi digital pigeni shangwe na vigelegele hata kidogo.
Parade at ease.
Wazazi shangwe na vigelegele.
At ease. At ease.
Good.
Attention. Sit at ease.
Ndiyo maneno.
Hold. Troop at ease. Azizi. Azizi. Hold. Double dress up.
Karibuni sana. Welcome, welcome. Karibuni.
Drop.
All of us,
National flag raising day. Full attention. Scout on duty, march forward, raise the flag.
all of us remain standing. Everybody, graduate to stand. Wimbo wa taifa from the
Kwa speaker. Kwa speaker juu. Speaker. Picha, picha, picha.
school anthem.
TENDER Brains, the school of righteous school that ever shines bright.
Today for tomorrow, guide us as to us achievement. At the gifted above of whatever is above, we pray for the blessing blessings that you may achieve. TENDER Brains, the school of mightiest school that ever shines bright.
Our mission is fostering care, environment on intellection.
Physical and spiritual character of the learner. That our mission, TENDER Brains mission is to become. Our vision is for guiding success education. TENDER Brains, the school of mightiest school that ever shines bright.
We are the best of best of there is in top in the region.
I will shine the leaders of best in all the
Scout on duty, back to your position.
Hao watoto.
Wapigiwe kelele kidogo.
Drum.
Wapigeni makofi kidogo.
You sit down, everybody. Thank you.
Thank you very much.
Hatujamaliza, tuwapee nafasi sasa wafanye shughuli hiyo ingine iko mbele hapo.
Cut at ease.
1, 1, 2, 3, sir.
Attention. Represent the nine salute. Represent.
Full salute, half salute, quarter salute, sleeping salute, adi, sadi, cross adi.
By your left leg, your right hand, high mark time. Forward move.
Watoto ni kushangiliwa polepole, wazazi keeping mark.
Na miss picha, picha.
Hold on, hold on.
Look at this.
1, 1, 2, 3, sir.
Attention. Slow march. Forward move. Counterward.
Shangwe vigelegele kwa sauti ya chini wazazi. Thank you. All rounded. Hapa all
Hold.
rounded children.
By your left leg, your right hand, quick march on time. Military, military, about turn up.
Tuko chonjo, tuko chonjo, tuko chonjo.
Military, military, about turn up.
Kochonjo.
Tuko chonjo, tuko chonjo, tuko chonjo.
Wazazi jamani, si kunyamaza na nyinyi mwapigie makofi watoto wenu.
Clap, clap, about turn up. Clap, clap, about turn up.
Nice.
Hold. We are ready for the inspection.
Wimbo, wimbo. Madam Director, the proprietor.
Director, wapi makofi, shangwe na vigelegele ya director na proprietor? Na mtembee na rhythm director, eh? Tembea na hiyo rhythm. Tembea na hiyo rhythm. Good. Na hiyo rhythm. Makofi, makofi. Makofi. Ah, makofi watoto. Makofi watoto. Na rhythm. Ah, makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi hapa.
Our everlasting Father, our Redeemer, we say thank you from the deepest of our hearts. You are the reason why we are here today, our God. We are here to celebrate your love upon us, O God. Your unconditional love you have bestowed upon TENDER Brains Academy, O Lord. We are much grateful, our Dad, to say thank you for the Father to have carried us, O God. What a wonderful day you have made for us, O God. We are happy and we are glad for it, Jehovah God. My Father, how excellent is your name today. How mighty, how great, how excellent is your name, Abba Father.
We acknowledge your presence in this place, Abba Father. We acknowledge your Holy Spirit in this place, Abba Father. May your Holy Spirit come and take control, our Dad. Even as we start our occasion, Abba Father, we desire to see you an encounter of the Holy Spirit today, Abba Father. May your presence be with us, O Lord. May you continue speaking to us, Abba Father. May you continue blessing us, O God, even as we continue with my Father the program of today. How we all we can attest this far, it's Ebenezer. We adore you, we appreciate you, and we celebrate you. In the name of Father, the Son, and the Holy Spirit, we do pray and we believe. Amen. Let us say amen.
Tumpigieni Ke makofi mazuri. Yes, asante sana mchungaji. Thank you. Aya. Watoto, semeni yes, watoto. Yes. Mnapenda walimu wenu? Yes. Mnapenda walimu wenu? Yes. Aya, nataka kila mtu ashout jina la mwalimu wao. 1 2 shout. Ah. We, hakuna mara mbili, ni mara moja. Nataka kusikia wale mwalimu wao anapendwa zaidi. 1 2 3, shout the name of your teacher. Mimi siko huku, mimi niko hapa. We, aya, nyinyi mmeshout wenu. Aya, tuko hapa sasa. Shout jina la mwalimu wenu. Tunataka kusikia jina la mwalimu wenu. 1 2 shout. Wameshout ukweli. Hiyo ni real shouting. Aya. Teacher, shauri yako ni wote. Asante. Aya. Nataka hivi walimu. Hii kitu tuko nayo saa hii inaitwa CBC. Wazazi, inaitwa nini? CBC na CBE. Nataka muone saa hii ni walimu wa CBC. Mnaamini ni walimu wa CBC? Ngojeni muone ni walimu wa CBC. Aya, teachers, wewe ukisikia jina lako limeshoutiwa na watoto from wherever you are. Nataka kuona nani atafika hapa akiwa mbele. Mbio. Hiyo ndio CBC. Sisi huwa tunakimbia, tunacheza, wakiwekewa wimbo wanacheza, wakifanyiwa nini wanacheza. Hiyo ndio CBC. Kwa hivyo nataka kuona ni mwalimu wa kina nani atafika kwangu mbele. Haya. 1 2 3, we shout their name. 1 2. Wewe hujanipata, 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 hujanipata. Nani huyu mkali hivi? Huyu ni mwalimu wa kina nani huyu? Huyu ni mwalimu wa kina nani huyu? Tumpigeni makofi, shangwe na vigelegele. I think anaitwa Lydia. Huyu ni mkali. Unaona watoto wenu na ni play group. Huyu unajua amezoea na watoto mpaka. Haya. Ngoja. Kuja hapa, kuja hapa. Hii ni Gen Z. Hakuna vile Gen Z inaweza kuwa ya mwisho. Nyie ondokeni hapa. Kila mtu aende mahali pake. Ondokeni hapa. Na nisione mwalimu mmoja na mwingine pamoja. Nisione mwalimu na mwingine pamoja. Yaani unakuja ukiwa mwisho na uko Gen Z. Hata wewe na njia yako. Hata wewe na njia yako. We, nisione walimu wawili pamoja. Nisione walimu wawili pamoja. We, kwanza wewe amka hapa. Wewe amka hapa wewe. Eni, eni. Hey, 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 hey. We Kenzo. Hakuna mtu ako mahali na mwingine. Haya. Nikuni. 1, 2, 1. Haya, ngoja, ngoja. Ngoja. Haya, sikizeni. Kila mtu anashout jina la teacher wao, na teacher wao anakuja mahali mimi niko. 1, 2, shout! Haya, mimi najua mtaniogopa nikiwa hapa. Yaani hamniogopa. Cheza, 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 cheza.
Wewe pigia vijana makofi. Three. Three. Cheza DJ. Cheza DJ. Haya DJ, ngoja. Ngoja. Wapigieni mwalimu wenu makofi, shangwe na vigelegele. Haya. Wazazi, mimi najua hamjui walimu wenu. Unajua walimu wa watoto wenu? Unajua walimu wa watoto wenu? Haya, 1 2, shout jina la mwalimu wa darasa lako. 1 2, shout. Nani hajasikia jina lake? Nani hajasikia jina lake? Nyinyi mnafaa kushout jina moja. Mimi mnafaa kuwa number 1. Haya, shout jina la mwalimu wa mtoto wako. 1 2, shout. Wewe Karen, umesikia yako? Haya. Haya. CBC. Wewe wangapi wa rika yangu wanajua? Iba na kurika kitu keta Sera. Iba na kurika kitu keta Sera. Oh, naona Irene. Haya, haya. Walimu twende Sera. 1 2. Sera, Sera, twende. Sera, Sera, Sera. Wazazi tuimbieni. Nyinyi kazi yenu kutuimbia. Ni kazi yenu kutuimbia. Director, wewe ni mwalimu. Hakuna vile unaweza kuwa wewe si mwalimu na wewe ndio teacher number 1. Proprietor huwezi kuwa wewe ndio teacher number 1. Hii shule wewe ni teacher number 1. Kuja hapa. Wazazi nyinyi ndio mnatuimbia Sera. Haya, 1. Mpaka director leo hivi viatu ya 6,000 sasa utarangi sana. Utadansi nayo aje. Haya, 1 2 Sera, 1 2. Wazazi twende. Ngoja, ngoja DJ. Hii ni ya wazazi kwanza kabla ya yako. 1 2 pale twende. Sera, Sera. Let's go. And count down to 3. 1. 8. 9, makofi shangwe. Haya, hapa sasa. Let's go.
Kiloi. Ndina mantu amana ntikwenda wana. Ni MC Lengo Kiloi. Uye tichanto mwenda. Ikitheni njara kithomo mbi.
We hapa.
Mpira cia ndoo.
We, vunja miguu, vunja miguu.
Kithomo ni kithomo ni weru.
Mwalimu ambaye anasoma. Mwalimu ameniambia nisome.
Kithomo ni mbeca. Kithomo ni umenyo.
1 2.
Fungua. Mwalimu ambira inthome ndamwira ninkuthoma imbisekera nkona muthiene jwa kithomo.
Wewe director wewe.
Mwalimu ambira inthome ndamwira ninkuthoma imbisekera nkona muthiene jwa kithomo.
Zunguka, zunguka, zunguka.
Mwalimu ambira inthome ndamwira ninkuthoma imbisekera nkona muthiene jwa kithomo.
Haya, haraka, haraka, haraka.
Mwalimu ambira inthome ndamwira ninkuthoma nkona
Shangilia mwalimu wenu. Shangilia mwalimu wenu. Shangilia mwalimu wenu. Shangilia mwalimu wenu.
kithomo yani kuriaria.
Thank you. Thank you. Makofi, shangwe na vigelegele. Thank you. Ngoja. We. We. Haya. Walimu wenu ndio wanafundishanga watoto head, shoulder, knees and toes.
Nimekupigia, kupigia Eh?
Head, shika head.
Nimekupigia venye umeniambia.
Shoulder, knees, toes.
Eh? Nilikuwa napiga piga yani. Nimepiga hata time umeniambia.
Wewe nani afiki? Director unalisha watu sana wapigie.
Nikusaidie aje?
Haya, head, Shoulder, karani. Head, shoulder, knees, toes. Ile ilikuwa ya wazazi sasa. Hii ni ya watoto. Tunawaimbia wanaguza, si ndio? 1, 2, go. Head, shoulder, knee.
Knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes.
We, ngoja, ngoja. Kuna mtu anachoma, kuna mtu anachoma. Kuna mtu amefanya hivi. Head, shoulder, knee. Aidha, hatutakubali hiyo. Labda tufanye zote. Haya, hii ni ya watoto. Wapi mwalimu wa graduates? Nionyesheni mwalimu wenu, mfanyeni hivi. Ah, niangalieni, mfanyeni. Haya. Ala, ni wawili. Haya, we, nyinyi mkituangusha mtaniona. Kwanza mmoja wenu ndio amesema head, shoulder. Haya, watoto, 1, 2, go. Hey, hey, nyinyi mlitrain. Nyinyi mlitrain, guy. Wow, wow. Aha. Ah. I want to join you. Mko sawa. Nichukue hiyo video, hii ni ya TikTok. Watoto na wazazi wa Haya, sasa sikiza. Niangalieni. And you do as I do. Not as the song says, as I do. Na usiconfuse na ni haraka haraka. DJ, let's go. Piga vizuri. Ah, na mwili kibo.
Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa 6, sasa ni saa 6. Kwa heri mwalimu.
Hey!
Mwalimu wa wito teacher, ne wakao rubani.
Hey!
Ekwera ciana children, shike mogo dakane, shike
Wewe ruka vizuri. Ruka vizuri. We.
Ube, ube, no, ube, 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 no, ube, ube kanyama, no, ube, ube kanyama, no, ube. Au, cha, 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 au, cha, cha, cha.
Haya. Haya hapa.
Baby,
We. Hey, DJ, hivyo. Ah, hapa, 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 hapa.
TMG
Wewe, angalia.
Lasu
Asante.
Kabego ingide burada diwe kare.
Nyuma. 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 Twende.
Kabego ingide burada diwe kare.
Twende. Pale, pale. We, asante. Thank you, DJ. Makofi, shangwe na vigelegele. Haya, we ngoja, ngoja, mnaenda wapi? Muriuki ako wapi? Muriuki ako wapi? Come. Unahema. Karibisha sisi na you introduce these people.
Our chief guest, our proprietor, Madam Director, parent, teachers, graduates, and the pupils. Good morning. Let me take this opportunity to welcome you to our 2025 PP2 graduation. Feel much welcome. Enjoy with us. For the little geography of our school, we have the new washrooms that are being currently built next year to our gate. They are still functional. For our dear parents, the far end, next to the grass, there's a way there for our parents. Then the sign that is just to us, milango ambayo imetuangalia huku ni ya wanafunzi. Wazazi nao watatumia the other far end. That is the Network of the geography of our school. Be welcome. Let me just tell our proprietor and our madam director to sit down because I will not introduce them. They will introduce later. Let's start with the graduate teachers. One. Yeah, dear, we have Teacher Eunice. Wave to the parent. We have Teacher Joanne. Those are the PP2 teachers. One, Teacher Rendia, wave to the parents. Teacher Jane, PP1 teachers. We have Teacher Justa, K, and Purity. Grade 1 teachers. We have Teacher Wambui and Teacher Prodinda. Teacher Wambui, you remain. Grade 2.
Watoto wa grade 2, shangilieni mwalimu wenu.
We have Mr. Maina and Teacher Porai.
Maina ndio huyo. We, Muriuki ngoja. Mr. Maina grade Sikizeni wazazi, Mr.
2.
Maina grade, na nilisikia he is extremely loved. Nasikia anapendwa. Watoto mnapenda teacher wenu? Yes. Mwambie we love you. Mwah. Ameitikia salamu the Kanu way. Thank you very much. Wonderful teacher, nimesikia hivyo.
Grade 3.
Yes, grade 3, mwalimu wenu mshangilieni.
We have Teacher Naomi, Teacher Justa Makena, Teacher Porai.
We, director unaweza nikubali niseme hii? Nikubali tu. Muone hata mimi mnanionanga hapa. Mimi niko na matunda. Confirm who you are to me.
Hi parents.
Achiari kwanja ambie tikirie ne chungu kemuri. Wasalimie tena.
Hi parents. Mr. Kalera is my teacher in Nyaine Primary School.
Yes. Mnacheza na mimi mnaona kama sina matunda. Mnaona sasa? Niko na matunda, sina matunda.
Konayo.
Yes, nipigieni kama makofi kidogo basi hata mimi muone naringa kidogo. This was my student. Nasikia niko so proud. Director, sasa angalia kazi ya huyu utaona itakuwa very very special because ni matunda ya Kale. Matunda ya kila mtu sema Kale. Matunda ya nani?
Yeah, we have grade 4. We have Teacher Festus and Mr. Murungi.
Festo Murungi, wapigieni makofi.
Grade 5.
Watoto wa grade 5, mwalimu wenu makofi, shangwe na vigelegele.
We have Teacher Hesla and Mr. Ronald.
Wapigieni makofi wakienda.
We have grade 6.
Grade 6.
Mr.
Wapi grade 6?
Pat.
Hampendi mwalimu wenu, simpige makofi.
Assessment class. We have Mr. Patrick and Mr. Kenson.
Yes.
Grade 7.
Grade 7.
We have Mr. Karani.
Wow.
And Teacher Kari.
Hey, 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 hey.
Grade 8.
Grade 8. Yes.
Shari.
Asante.
And our senior most grade, grade 9, Mr. Hauma.
Oh, Oma. Oma. Hey.
And here you have the Minister of Diaspora, Mr. Chris.
Mr. Chris, Minister wa Diaspora, eh? Makofi ya Chris.
Hi everyone. My name is Chris.
Unaona Chris mpaka Gen Z teachers. Yaani wewe director uko sawa. Hey, Gen Z.
Yeah, and now we have the team that we work together, the school administrators.
Yes. Yes.
I'll give them an opportunity to do self-introduction, start from our senior teacher. Boy, karibu.
Yes. Yes. Na uambie why I'm proud of you. I'm very proud of you.
Okay, hamjambo wazazi. Mimi ninaitwa Mwalimu Wambui, in charge of ECD and lower primary. Nipigieni makofi. Mr. Kalera was my parent somewhere. Nimemfundishia msichana wake, I think sahii yuko grade 8.
Na naongeaga Kiingereza ya pua kwa sababu ya huyu mwalimu. Si mumpigie makofi jamani. Afadhali kusema ushuhuda wa mtu akiwa hai ama namna gani?
Bwana asifiwe. Praise the Lord. I'm Teacher Kare and I am the senior teacher. God bless you.
Teacher Kare. Thank you. Aha.
Good afternoon.
I'm Mr. Patrick, grade 6 class teacher, as well as a curriculum coordinator.
Yes. Curriculum coordinator, Dean of Curriculum, DC. Thank you, sir.
Thank you. Have a good day.
Patia fresh top.
Good morning.
Morning.
First of all, let me take this opportunity to welcome our parents to our school.
Yes.
Feel much welcome. I'm Mwingiro Festus, Deputy Head Teacher.
Na mimi ni Kalera Festus, unasikia Mwingiro Festus. Hakuna Festus mbaya, huyu atawafanyia kazi mzuri.
Okay.
Yes. We, na wewe uambie why I'm so proud of you. Hata wewe uambie, wasikie.
Okay. Hamjambo. Nisalamieni tafadhali. Pande hii nisalimieni. Na pande hii. Thank you. I'm Teacher Karan. I'm the deputy head teacher. Mr. Karera is my friend. And when I started to teach, he was in grade 8. Also, me, I'm proud I have my learners whom I taught many, many years back. They have children. Mr. Mudhuri, where are you? I found you. Stand where you are. Mr. Wallace is there. Yule ni mwalimu secondary school, huyo ni daktari. Sasa mimi pia niko na matunda.
Simu mpigie Karani makofi. I have no idea which criteria you use to look for your teacher. Sina idea. Because you pick the best. You pick the best. Karani, hata yeye alinifundishia mtoto wangu. Huyu Karani unaona hapa. Alinifundishia pia. Yani you pick the best. I don't know how you do it. Thank you very much. Asante sana. We are in one of the best private schools in this country. Mimi nasemanga hata si Meru County, in this country. Are you proud of this school? Students, are you proud of this school? Parents, are you proud of this school? Kwani mnasema kadogo? Pupils, are you proud of this school? Wow. Parents, are you proud of this school? Now, you know your kids, if you've not heard, they speak very nice English. Now, listen. Say hi to your parents. Tell them hi. Wazazi niangusheni. Angalia kama wako mwenye akuja ni mom, mwambie hi mommy. Kama ni daddy, hi daddy. Kama ni shosho, hi shosh. Sasa yule amekuja, ina depend. 1, 2, let's go. Kwani hujatajwa wewe? Mbona usalimiki? Kwani hujatajwa Jeff? Mwambi, kwani hujatajwa? Haya, wasalimieni tena na mkatae kusalimika, nyote muende nyumbani. Muende nyumbani mkuje na wazazi. Ina Oscar. Kwani huoni Oscar? Mama Junior, unajua makosa na wajua nyote kwa majina. Haya, waambieni hiyo majina kama amekuja mom mom, kama ni daddy daddy, kama ni shosh shosh, kama ni auntie ni auntie. 1 2, let's go. Hi. Wow. We, wazazi wako wanaongea Kiingereza ingine sijaiona. Director, umesikia hiyo English inaongelewa na watu wako? Umesikia hiyo Kiingereza wazazi wako wanaongea? Wow. Na wa graduates hawajaongea. Salimieni hawa wazazi wenu. Wasalimieni wazazi wenu. Waambieni hi mom, hi dad, hi uncle, hi auntie. 1 2, let's go. Mna amuaoni hata mjui wako wapi? Kama wako wanakuja saa hii. Si wako huko. Nyinyi wazazi nyinyi wasalimieni. Waambieni hi, wasalimieni. Oishi, amkujua walihama wako huko. Watoto wajua wazazi walihama. Wewe nyinyi amwambi, simameni nyote, simameni. Simama kila mzazi hapa. Attract attention ya mtoto wako akuone uko wapi. Kenda bota chelewa hiki athoki ndio muzua mnachelewa. We angalia kama mami, angalia mami daddy, anko muangalie mzazi wako. Hakikisha umeonana na mtoto wako face to face. Angalia sura yako imeonana na mtoto wako. Watoto hawajui mko wapi. We, sasa unaona kama huyu mtoto haoni mzazi wake. Wapi mama? Umeona sasa makosa ya kuchelewa sherehe kama hii. Next time saa 3 muwe hapa. Waambieni aha. Aha. Mapema. Next time. Thank you. Haya. John hapa nini? DJ waeke kawimbo slow waende wanikaribishie in the best way possible wageni wetu wa heshima.
One is Dr. Ken Kiambarua. The other one is Dr. Jennifer Ken Kiambarua. Huyu namjua mpaka Jennifer kutoka kule ametoka, hata ile nyingine naweza sema kwa sababu ni Jennifer Lairangi kutoka. Lakini sasa Ken anaweza nitandika nikikuja kusema Jennifer Lairangi sababu hiyo tulimaliza ile siku tusema takwendire tari na guoya. Haya, let's go. Pole pole mwapelekee. We, watoto. Watoto. DJ shikilia, DJ shikilia watoto. We, students, we. Amefanya mambo inaendanga hivyo. Nataka muende mkiata mkite. Ona amefanya mambo. Ye. Ye. We, vile mko warembo, hamwezi niangusha. Kujeni hapa. Mpaka daktari wafurahi. Next time watu join. Wafurahi. Na hata nyinyi daktari, itabidi mreceive wimbo vizuri. Hata mnaweza toka, you free, feel free. Hapa hatunanga restrictions. Mtaona, hamjaona vile director na proprietor wameimba? Hapa hatunanga maneno kwa free. So you're free. Usikae kama unataka kusema poem, daktari. Juzi tulikuwa tunasema the adjudicator, teacher. Haya. Ona. Cheza vizuri hiyo wimbo. Good girls. Good. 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 Pole pole. Pole pole.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila
Wakifika hapo tuwashangilie vizuri. Amefanya mambo. Makofi. Makofi. Weka mkono juu, wanafunzi weka mkono juu. Thank you. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you watoto. That's what they do. Watoto wanakuanga hivyo. Haya. Angalia vile mama amefanya ufanye hivyo. Kama ameinua mkono inua, kama ameweka chini weka. Haya, let's go. Kila mtu hivi. Very good. Wazazi twende mikono miwili hapa. Haya, tembea hivi. Twende. One.
Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria
I like my choir hapa.
Ũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ ngumo na ũgoci rũgũcokerera.
Haya, twende hapa. Twende hapa. Hapa. Rudi hapa. One, two.
Nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo ngumo na ũgoci rũgũcokerera.
Haya, hapa. Hapa. Haya. Weka mkono chini. DJ kata. DJ kata. DJ kata. DJ kata. Haya. Hebu ruka hivi. Kila mtu ruka hivi. Hebu mtu ruka hivi, ruka hivi. Watoto 1 2 ruka. Wazazi 1 2 ruka. Ai, angalieni wazazi wenu. Wazazi 1 2 ruka. Watoto 1 2 ruka. Haya, praise and worship 1 2 ruka. Mnaruka kadogo aje. Haya, front page na graduates 1 2 ruka. Director usitokira leta. Sasa nataka turuke zote. Hii tunaruka. Hii ni sherehe. Alisema I declare the sherehe officially. Yes. He moyo Yesu, he moyo. Sura, kuja hapa. Kuja hapa. 1 2 twende DJ achilia. 1 2 ruka.
DJ, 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 DJ. Wewe ruka watoto, ruka, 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 ruka. Haya, ruka tena, ruka. Thank you. Thank you. Keti. Haya, sasa tunaendelea. Nimeambiwa msiketi. Shika. Kale you need Murungi, you need the mic? All right.
Praise the Lord. Hallelujah, parents. How many are ready to thank the Lord for this beautiful day that is granted us? If you're ready, kindly let us clap our hands as we give the Lord a shout. Hallelujah. Hallelujah.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tupigie Bwana Yesu makofi sasa tunapoenda kumsifu Mungu. Makofi na mcheze vizuri ukiwa mmefurahia. Haleluya. Amen. Haya, jitayarishe, jitayarishe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh.
Ngai wakwa we wa magegania.
Haleluya.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Haleluya. Oh, Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh.
Ngai wakwa we wa magegania.
Makofi vizuri. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we wa magegania. Oh, Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh.
Ngai wakwa we wa Lift our hands, we tell him that he is able. Let us all lift our holy hands unto the Lord. Umoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako kwangu ni makubwa. Kimbilio la vizazi, sijaona,
Sijaona kama wewe.
Nguvu zako,
Zako Bwana wangu,
You this day because you are faithful, Jesus. As we go to hear your word, Lord, may it land on fertile soil, Jehovah, that it will grow, Jehovah Father, and nourish our bodies for the glory and honor of your name. We thank you, Lord, because you're faithful, and it is in Christ Jesus we pray and we give thanks. Give me a shout and a hallelujah. Amen.
Amen, amen, amen. Wacha tuambie praise and worship. Thank you. Tuwachapie makofi wakirudi na tukaribisha wa Hebo MC to continue. Thank you, karibu sana.
Asante sana.
Okay. Okay. Kindly let us maintain silence. Tutulie. Okay. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Good morning, or it is afternoon. Good afternoon, our parents. Praise the Lord. Our teachers, good afternoon. Praise the Lord. Our pupils, children, praise the Lord. Good afternoon. Our graduate today. Wale watoto wako pale, Bwana Yesu asifiwe. Our distinguished guest of honor today, praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Okay. To our able director, to our able proprietor, to our beloved teachers, to our proud parents, to our fellow graduates PP1, PP2, to all children who are here, and to our guest speaker, the guest of honor, our Doctor Reverend Chaplain Jennifer Giteye, to our Doctor Reverend Ken Giteye, and to all our distinguished visitors. Bwana Yesu asifiwe. What a wonderful day today. What a wonderful day today. It is the day that the Lord our God has made. Isn't it? It is a very great day. And the day that the Lord our God has made. What a mighty God we serve. Hallelujah. What a mighty God we serve. The angels bow before him. Heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a loving, what a loving God we serve. Hallelujah. What a loving God we serve. The angels bow before him. Heaven and earth adore him. What a loving God we serve. Aciari bwakira nkaria nkiunganagia nita miti kidogo kidogo na nimalize. So allow me to say my name. My name is Reverend Kendi Martin. I'm born again. Christ is good unto my soul. I'm blessed of the Lord today. And I thank God for the privilege that He has granted to me to minister the word of God to you. And I know God is going to bless you. Mungu anaenda kubariki kila mmoja wenu kupitia neno lake siku ya leo. Let me take this opportunity to say thank you to our director, to our able proprietor, the father of this school, for granting me this opportunity even to minister the word of God to all this congregation and to these people. May God bless you. First and foremost, let me take this opportunity to say thank you for our God, for granting us this day, for granting us this life, for granting us strength and wisdom to reach this milestone. Once again, allow me to say thank you to our director of this school, Director na proprietor wamefanya kazi mzuri. Isn't it, wazazi? Najua watu hawaoni mazuri. We only rely on negatives only. Kuna kazi director na proprietor wamefanya kwa hizo shule. Let me take this opportunity, mom and dad, to say may God bless you and extend your territory for the effort, for the everything that you have used in order for this TENDER BRAINS Academy to be the way it is today. It is not for your strength nor for your power, but it's the Holy Spirit who is upon you. May God remember you. Once again, allow me to say thank you to our teachers. Thank you because of your patience to our children. Thank you for your encouragement to them and your dedication. May the Almighty God bless you. To our parents and guardians, I want also to take this opportunity to say thank you because of your love, even to your director. Ni upendo mmependa director mkaleta watoto wenu kwa hii shule. We don't take it for granted. But may God bless you and be with you for that kind of motivation that you have given. Once again, may the spirit of excellence continue guiding you in everything that you endeavor. And to our PP2 graduates, may God bless our children. May God keep them safe, even as they transit to grade 1. This far, it's Ebenezer. Bwana Yesu asifiwe. My dear sisters and brothers today, ladies and gentlemen, allow me to say today is a day of joy. It is a day of great joy. And truly, it is a day of great reflection and thanksgiving to our Lord. We are gathered here to celebrate the success of our graduates, to honor their hard work, their discipline, and the grace of God that has brought them this far. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Are we together? Praise the Lord. Toriwa koraza ko tukinyete TENDER BRAINS mwathani. Isn't it? Te kawaida, te kwithira director aina ume bubwingi. Si eti yeye ako na mapesa, lakini ni Ebenezer amefanya hii. Must ends with power and victory. That's why we are celebrating God's victory in TENDER BRAINS today. Bwana Yesu asifiwe. Whatever began with prayer. Kuna wengine hawajui hiyo siri. Huyu director anatuita tunafungua shule na maombi. Na ninajua the future is in TENDER BRAINS Academy. The future is here. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Isaya. Isaya keroria Isaya 3:10 arera antu nindirenda ubwira, tell the righteous it shall be with them and they shall eat the fruit of their days. Yeah? Erei antu baria atheru antu ba Murungu baria baitie nye maromba baria baitie kwerekera mwathani na witikia mwathani arabera ituka nkubwira bwatheru bwitikitie mwathani, all things shall be well with you and you shall eat the fruit of your days. Twiritanani kuthithia mantu ya mega nontu yaria tukathithia itu tukaria matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tukairitana kinya ucokia nkatho. Twacokia nkatho itu tukaria matunda ya ucokia nkatho. Aciari ituritanirie ana tibuo kwi muciari rionthe aria acomplainite athuri mwarimu utarara utheketie mwarimu urakuritanaira mwana utarara wiyite wira director thank you maybe nweyire uramuromba rutha utina mbeca utina school fees na arawitikiria lakini wita ukiuga huyo director ni mubaya, kwani hakuna kizuri unaona kwa TENDER BRAINS Academy? Hakuna kizuri unaona kwa huyo mwalimu mwenye anakaa na mtoto wako. Wazazi tujifundisheni jameni kuambia walimu wetu asante, kuambia our director asante. Tusiwe tunatare on all negative. Are we together? Kwa sababu gratitude open great doors. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia hiyo wazazi? Tumesema nini? Let us teach ourselves to say thank you to our teachers. Anakaa na mtoto wako, lakini wakati mtoto.
Mtoto wako, hata kama una kidogo yenye ya kumappreciate nayo, just use your words to say thank you. Gratitude open great doors. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunataka kuona kizuri. Kuna wengine waoni uzuri wa TENDER Brains. Mimi niliangalia hawa wanafunzi wote nikaona mkono wa Bwana. Haijawa rahisi. Is holding your right hand. Don't fear. Don't fear. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma neno, nitasoma neno kidogo kidogo na nimalizie. I want to recognize the ministers in the ministry. The ministers in the ministry. Kuna wale tunafanya nao kazi ya Mungu Methodist. Najua ndio guest today, but on this platform. Pigieni makofi basi. Si ni kazi ya Mungu.
Thank you so much, our minister, standing on already established protocols. My name is Reverend Dr. Jennifer Kinya Giteye, and I thank God for such an opportunity to be here so that we can thank God together. We are here for Thanksgiving closing day, and I believe as we continue, because we started, as we continue to the head, God will hear our prayers and our thanksgiving, and will continue lifting this school from one level to another. Thank you so much.
Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Up, up Jesus. Down, down Satan. Ai, vizuri. Tuseme vizuri kama tumefurahi ama PP2 ndio wamefurahi zaidi. Up, up Jesus. Siwasikii. Up, up Jesus. Down, down Satan. Up, up Jesus. Down, down Satan. Amen. Najua huu ni wakati wa mahubiri, sitaki kuongea sana. Jina langu ni mchungaji Daktari Gitiye wa Kiamba Arua. I'm very humbled to be here and also to celebrate this great day and this occasion that God has given us to witness His goodness. Our director and my friend Sami, we are so humbled and we want to thank God that you accepted this calling. Being a teacher, establishing an institution like this is a great calling. It takes courage. It takes the hand of God. We are here to celebrate you. We are here to celebrate our learners. We are here to celebrate you all parents for having faith in this institution. And I believe that the director and the proprietor does not take this for granted. May the Lord bless us. May the Lord continue to be with all of us as we all celebrate and acknowledge the goodness of the Lord. Sisi wawili tunafanya kazi kule Kenya Methodist University na pia tunafanya na kanisa la Methodist in Kaaga Synod. Bwana Yesu atubariki na asante.
The man of God, kindly come and greet his people. Just 1 minute.
Bwana Yesu asifiwe. All protocols observed. Naitwa Bishop Sami Mwidhali Festus na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nafanya kazi na huduma ya inaitwa Jesus Work Center as the founder and bishop of that ministry. Na pia nashukuru Mungu kwa ninatoka upande wa Igembe kule kunaitwa Lare, but currently I'm ministering at Isiolo, na nataka nichukue nafasi hii kushukuru Mungu sana kwa sababu ya hii shule. Niseme our director and our proprietor na timu yako yote, tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya shule hii. Mimi huu ndio mwaka wangu wa kwanza kuwa hapa. Nilileta mtoto hapa grade 5 mwaka huu, na tangu nilipofika mahali hapa, I'm so much impressed by the level In which you are involving God in every step that you are taking in this school. Kwa hiyo nimependezwa zaidi kwa sababu ninajua kwamba mahali popote pale Mungu anapopatiwa nafasi na yeye anafanya mambo yote yawe perfect. So ningependa kuomba wazazi wetu ya kwamba tushikilie sana hii shule yetu, kwa sababu shule si director, proprietor na staff wake peke yake. Ile kazi kubwa ni kama sisi wazazi tutashirikiana na wao. Wao wanajitolea kwa bidii yote, na sisi tuwape backup na tuwasupport na kuwaletea wazazi kwa watoto, kuwaongezea wengine, na pia kuhakikisha kwamba kile ambacho wanatuomba tuwasaidie kufanya in terms of fees and other contributions, tunafanya hivyo, na hii shule yetu itaendelea kupaa viwango baada ya viwango. Ile kazi ambayo nimeona ikifanyika hapa tangu nilipokuja huu mwaka mmoja tu ni kazi nyingi zaidi. And so I want to congratulate you so much kwa sababu ya hii kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya. Kwa sababu ya muda, na najua mhubiri anaenda kutuletea neno la Mungu, wacha tuachie hapo tukisema ya kwamba hii shule tunaenda mbali na tuko pamoja. Nilimwahidi director ya kwamba mimi nitahakikisha nimeleta hata watoto wengine wengi na wa marafiki zangu wazazi, nitaongea na wao niwaambie nimepata shule mahali, shule nzuri ya dhamana na inayomheshimu Mungu na inayofanya kazi kwa bidii zaidi. Mungu awabariki sana na watende mema zaidi. Thank you.
Recognize you also. Wachungaji wale tuko na wao. Pastors, pastors, pastors. Simweti na kuona hapa.
Fiwe. Uni mbitagwa Pastor Lucy Mugambi kana Munthongoma. Ukeo enjo wetu wirwo Munthongoma. Bwana asifiwe. Imbonoki ngenda Jesu, retired but not tired for God. Bwana asifiwe. Kwenda ombeka. Bwana asifiwe. Alitoa kuri untu ngwenda tuga ugeni atiri director uga na inya director etire aromba tablespoon agato atwa eta akirite Murungu agura serving spoon. Ni atia ngwenda kuuga wamburia ina ndamenyere director kwina antu ari eterwa ti uu ni uu Murungu nwe ethirwa nabu alikuwa amemtayarishia mambo mbele yake. Bwana asifiwe. What I want to say, kinya ndauga kambuge nari cukuru imwe na cukuru eu arauma na Murungu aramwerekesha aramwira atiri, here is a school for you, I'm preparing you are a TENDER Brains. And I think when I came, Madam Director, indakwirire ngakuretera ana ibeyire wengi sana. Bwana asifiwe. Let us campaign for our school because it is a good school, a school which is performing, a school which is doing many good things. Bwana asifiwe. Kambwira ndi mwaria akantigire au unimbite nontu bwa kayuyu getagwa Lili, ngeta Lili Liam na ingwiritwe sana utire ndaura graduation yakue na nitakuja mpaka Mungu akiniweka. Wewe ndakwire wao.
Bwana Yesu asifiwe. Marietwa kwa jina naitwa Mwendwa Elias, Reverend Sayuni Ministry, mimi mzazi wa PP2.
Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Benson Mwiti, Transforming Life Church ya Mwari. Niko na mtoto ambaye ana graduate. God bless you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Gitonga, nimeokoka na ninafurahi kwa sababu ya wakati huu. Neema ya Mungu iwe katika shule hii na katika viongozi na all protocol observed in Jesus name.
Bwana asifiwe. Marietwa mbitawa Pastor Anthony Kirimi, kujakena kanisa ya GGB Isiolo, na mimi ni mzazi hapa. Asante.
Haleluya. Bwana asifiwe. Pastor Paul Muriungi, Redeemed Gospel Church Ngondone. Mimi ni mzazi wa PP2, mzazi wa Caleb. Mungu awabariki sana.
Thank you.
And Samuel said to all the house of Israel, if you are returning to the Lord with all your heart, then put away the foreign gods and the Asheroth from among you, and direct your heart to the Lord and serve him alone, and he will deliver you out of the hand of the Philistines. So the people of Israel put away the Baals and the Asheroth, and they served the God only. Then Samuel said, gather all Israel at Mizpah, and I will pray to the Lord for you. So they gathered at Mizpah and drew water and poured it out before the Lord, and fasted on that day, and said there, we have sinned against the Lord. And Samuel judged the people of Israel at Mizpah. Now when the Philistines heard that the people of Israel had gathered at Mizpah, the Lord of the Philistines went up against Israel. And when the people of Israel heard of it, they were afraid of the Philistines. And the people of Israel said to Samuel, do not cease to cry out to the Lord our God for us, that he may save us from the hand of the Philistines. So Samuel took a nursing lamb and offered it as a whole burnt offering to the Lord. And Samuel cried out to the Lord for Israel, and the Lord answered him. As Samuel was offering up the burnt offering, the Philistines drew near to attack Israel. But the Lord thundered with a mighty sound that day against the Philistines and threw them into confusion. And they were defeated before Israel. And the men of Israel went out from Mizpah and pursued the Philistines and struck them as far as below Beth-car. Verse 12 and the last verse. Then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen, and called its name Ebenezer, for he said, till now the Lord has helped us. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Today I want us to speak about a theme called moving forward with God. Moving forward with God. Kuendelea na mbele na kuwa na Mungu katika maisha yako. Kwa kila jambo ambalo unafanya, you have to move with God, because without God you can do nothing. Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu hauwezi fanya kitu. Na neno la Mungu linaongea about the children of Israelites and about their enemies called Philistines. Are we together? Wana wa Israeli ambao walikuwa taifa teule, na ilikuwa ni taifa ambalo Mungu alikuwa analipenda. Na sasa it came to pass when Philistines decided to fight against the children of Israelites. Tuko pamoja? Tuendanisheni kwa hili neno. Na maadui We together? When you understand God is on your side. I thank God because of the servant of God, Paul. Paul understood God himself very well. And that's why Paul is saying in the book of Romans chapter number 8, verse 31. Paul is saying, what can I say for this response? If God is on my side, who can be against me? And the children of Israelites understood if God was on their side, they knew nobody and no one can stand against them. And they understood that victory is guaranteed because God is the mastermind. God is the one who called them. God is the one who made them. And they understood the God, the only God who began their journey with them. He will, the same God will bring their journey to completion. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wazazi. Na Musa akaendelea kuintercede for the children of Israel. Na no, Samuel. And Samuel na akawaita. Akawaambia nataka mfanye kitu kimoja. Kwa sababu alitaka ukarekana na mirungu ingi yothe. To mirungu twa kwithithiria, tumiungu twa kutengeneza, tumiungu twa uchawi na tuuganga na tupepo twenye hatueleweki. Una focus on the God, the living master, the God who was with the Israelites, the God who was with Elijah. Hey, tunaachana na tumiungu twa kujisaidia hapa na pale. Maandiko inasema all other gods are the works of men, but only the God of Israel is the only God who can deliver you. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia nataka muachane na tumiungu twingine tuote. Kama munataka Mungu atembee na nyinyi, kama munataka Mungu awape ushindi, nataka muachane na tumiungu twingine tuote na mutubu dhambi zenu. Ye. Bukairira mehia yenu. Ukaomya nkoro uambie, I know I'm righteous. I know I've not done evil. Because the evil we do through ignorance. We do knowing and unknowingly. There is a sin of God. There is a different kind of sins. Tuko pamoja? Hata macho kuangalia ni dhambi. Eh? Hata macho kuangalia ni nini? Sasa akawaambia tupuni tutubu dhambi zenu. Eh? Atiari. Kuna mzazi alikuja akaongea vibaya na mwalimu hapa. Ukaacha kama umetusi mwalimu na ukaenda ukijifanya wewe ni mbeleu. Isn't it? Ukijifanya wewe ni mjua, ni wewe unajua kila kitu. Kama utanyenyekea, ujue Mungu atakuinua. Kama utatubu dhambi, Mungu atasikia maombi yako. Itakuwa ni kama kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And now Samuel akaombea wana wa Israeli. Na alipokuwa akiwaombea wakaenda vitani. Nataka today we understand the power in prayer. Na wakaenda vitani. Akaachwa akiwaombea. Akaenda akatolea Mungu dhabihu. Jameni, Bwana Yesu asifiwe. Ina maromba yetagia kigongwana jameni. Kuna mambo unaona hapa nahitaji kuona Ebeneza. Unaona hapa nahitaji kuona ushindi. Unaomba na unatolea Mungu dhabihu. Samueli akaomba, akaenda akatolea Mungu dhabihu. Na alipokuwa anaomba, maombi yake yakasikika juu mbinguni. Na tunasikia ya kwamba Mungu alipatia wale maadui wa confusion, wakachanganyikiwa. Tuko pamoja? Ni ya kusema when you walk with your God, when you understand your God with clarity, exploit belongs to you. Ni lazima God will confuse your enemies. Tuko pamoja? Eh? The enemies of TENDER Brains, God will confuse them in Jesus' name. The enemies of your family, of your marriage, God will confuse them in Jesus' name. When you raise the level of prayer in your life, and when you understand God well, He will fight your battles and He will grant you victory. Tuko pamoja? Na wana wa Israeli walipewa ushindi. Wakati walipewa ushindi, Samueli akaenda akainulia Mungu madhabahu. Akainulia Mungu nini? Eh? He took a stone and Ni wangapi tunasema this far is Ebenezer? Ni wangapi? Hebu tuinueni mikono yetu ambao wanasema umbali huu tuko ni Ebenezer. Umbali huu shule yetu iko ni Ebenezer. Kindly let us clap for our God because he is Ebenezer in our lives. He is Ebenezer in TENDER BRAINS. Bwana Yesu asifiwe. Akasema the far that we have is Ebenezer, ya kwamba Mungu ametusaidia. Director and the proprietor. Hakika umbali muko ni Ebenezer. Sijui kama mnaangalia hiyo. Umbali muko ni Ebenezer. Mimi nikiangalia hii nasikia machozi yanitiririka kwa sababu naona nguvu za Mungu kwa hii shule. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie pointi kidogo kidogo, nikimalizia ndio tuombe. Ndio tuombe. Kuna ile kitu kama unataka ushindi wa Bwana, kuna kitu inaitwa repentance. Repentance prepares the way for victory. Israelites turning back to God was the real beginning of their success. Kutubu dhambi kwako, unaambia Mungu nisamehe ile dhambi nimefanya nikijua na bila kujua, kupitia kuomba msamaha, kwa sababu msamaha wa dhambi sote tuliupata Kalvari. God will bring a turning point of your success. Bwana Yesu asifiwe. Kuna prayers and supplication. Tunasikiza. Tunasikiza hizi point. Prayers and supplications invite divine help. Oriana area. Si wadharau, lakini hao wanakuongezea shida. Unafaa kukandania kwa Mungu na mwambie God, I need you alone, Father, and I know you will help me, and I believe that you shall come for my aid. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, number 3, God fights for his people. Ya kwamba Mungu anapigana vita ya watu wake. Tuko pamoja? Are we together? God fight the battle of his people. Mungu anapigania watu wake vita. Oka no kwirwerera andu wambĩrĩrie kuwa oni arandumire nyanika nkamũruma kenda twanana. Hata mimi nitamtusi, nitamwambia asikie vile nilisikia. Director, let your battle be fought by your God alone. Ukiachia Mungu vita, eh? Najua watu ni wenye wivu. Atobero ritho. Mbwa kwemo bakonora TENDER BRAINS yokirete, wanasikia kichoyo. Hey. Let me tell you, ukiona mtu amefika mahali, twetarie ndenda tuthikanire, pokea kuona mtu akinyete mahali fulani wakati amepanda, usimuonee wivu, kwa sababu maybe kuna sacrifice ametoa, kuna process amepita ndiye afike mahali amefika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mahali vile niko, hata kama niko na kako kamwili, mahali niko kuna sacrifice nimelipa ndio Mungu anihurumie. Mimi ilifikia wakati nikalala kwa msitu wa Maitei, nikaambia Mungu, if I die, I will die under your feet, God. But I know those who die under your feet, they will resurrect together with Christ Jesus. The day when the trumpet will be blown. Sasa ukiniona hivyo tu niko, najua mimi si eti ni mzuri, lakini yako kama mtu unaona kuna sacrifice kamepeana. Ukiona TENDER BRAINS Academy, as the way it is shining, as the way it is rising, know that there is sacrifice behind the success. Tuko pamoja? Na twaiga kwa ritho turi amwe aciari wona TENDER BRAINS yokera era Murungu wokeria ndaireta mwathani na imbiche my day will come, God. When you will rise me, God, when you will bless me, God, when you will remember me. Ninderera Murungu Baba titejera uri o moyo na uteno mbiketu ikwandiki no kwete. Nderera Murungu, I have confidence in you, God. Even though it is special 2040, I know you will come and visit me. And when you come and visit me, my life will never be the same again. Ukikuja Bwana utanipanguza machozi. Ukikuja Bwana utanitoa mavazi ya aibu nimepitia. Ukikuja Bwana utaniondolea shida ambazo nimezipitia, uchungu ambao nimepitia kwa sababu ya maadui. Ukikuja utaniondolea.
Usione mtu wivu. Ukiona mtu ameinuka, tarajia kuinuka kwako. You are the next person to be lifted. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. God will fight your battle and will never let you to be defeated when you trust and when you rely upon him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, remember God's help. When ukiona msaada wa Bwana, just put a pause there and thank God for his faithfulness. Eh? Angalia mahali Mungu amekutoa, angalia Mungu amekuleta. Angalia mahali Mungu anakupeleka na ushukuru Mungu kwa umbali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, whatever began with fear, it ended with faith and victory. Tuko pamoja? Wana wa Israeli walikuwa na uoga, itakuwa aje, itaenda aje? Lakini.